Familia zaidi ya 60 kutoka jamii za wafugaji wakiwemo walemavu katika eneo la Witu, Kaunti ya Lamu wamepokea mifugo, vibanda vya nguo na chakula kutoka shirika la kibinafsi la Direct Aid ili kuwawezesha kujiendeleza kimaisha.
Jamii ya wafugaji kaunti ya Lamu wamekuwa wakikabiliwa na mabadiliko ya hali ya anga mara kwa mara yanayoathiri mifugo wao kunapokuwa na kiangazi, wakati wa mafuriko. Vilevile mifugo wao wamekuwa wakiathirika, hali ambayo imesababisha wafugaji wengi kusalia bila kipato cha kujikimu kimaisha, ikizingatiwa mifugo ndio tegemezi wanalolifahamu kwa jamii nyingi za wafugaji wa Lamu. Ni hali ambayo imeshinikiza shirika moja la kibinafsi kuwawezesha jamii hiyo ya wafugaji katika eneo la Witu ili waweze kujikimu na kujiendeleza.
Sisi tuna changamoto nyingi sana kule kwetu, hususan nyakati za mivua barabara ni mbaya, nyakati za ukame mifugo yetu inapata tabu sana, na upande wa madawa mara nyingine tunapata changamoto. Misaada kama hii ambayo kwamba imetoka kwa Direct Aid, kwanza tunashukuru sana kwao na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaombea Mungu. Misaada kama hii itakuwa ni yenye kutuendeleza, na pia tunaomba wao Direct Aid waendeleze kutufunza sisi namna kukuza biashara, kwa sababu bila masomo pia ya kutukuza, ya kutufundisha kukuza biashara kwetu pia itakuwa ni challenge.
Tukiendelea kama sisi wanawake, pengine bwana hana kazi, ni hivyo hivyo, nategemea pengine kama ng'ombe hivi, umeshaona, ama pengine kumekuja kama zile shida shida zimekuwa ziko mingi, umeshaona. Sasa unapata ndani ya nyumba pia inakuwa ile kunaharibika, kwa sababu mama mwenyewe pia hana kazi, umeshaona. Lakini sasa kama tutakuwa tutapata uwezo kama huu, pia kama mimi kama mama nitaweza kujisaidia na mzee pia ataweza kujisaidia kiupande mwingine inshallah.
Tumejaribu kuendeleza miradi kama hii kwa muda wa miaka na tumeona mafanikio yake kwa baadhi ya watu. Kuambatana na hali ambayo tunaiona kwa hii jamii iliyotuzunguka hapa, wanakumbana na changamoto nyingi wakati wa ukame. Wanakuwa watu hawana njia mbadala ya kukimbizana na maisha, isipokuwa tumeona tuwasaidie na biashara ndogo ndogo.
Hii ni biashara, msiende tukakula tukamaliza. Lazima tuangalie profit, tukule shilingi 1, shilingi 3 tuweke kando.
Mimi ningependa huko mbele, kabla watu hawajazawadiwa ama kupewa haya ambayo tunayaona mbele yetu, future iwe kuna mafunzo fulani hawa wananchi wanapewa. Unajua mentality zetu, umesikia hapa speakers wengi wakisema kuwa mkipewa mujiendeleze na wewe uweze kuzalisha, uzalishe mpaka na wewe waweza kujitegemea.
Ni changamoto ambazo zimekuwa zikiwasibu zaidi ya kina mama majumbani pindi chakula kinapokosekana, lakini kutokana na misaada hii, vibanda vya biashara ya chakula, vibanda vya biashara ya nguo, kadhalika pia mifugo, wataweza kujiendeleza na kupata riziki ya kuendeleza familia zao majumbani. Vile tulivyoweza tu kuwasikia jamii hii tu wameshinikiza wahisani, serikali, mashirika zaidi kuzidi kuwashika mkono ili kuwapa mbadala wa kujitegemea na kujisaidia. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.